Yesu asifiwe sana. Maanake chochote Mungu anachomkirimia mtoto wake anataka kama alivyo yeye na mtoto wake awe hivyo hivyo. Biblia inasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka, anatamani, anahitaji sana kwamba watoto wake kile ambacho anakikirimia, maana anakitamkia, anawatamkia watoto wake. Watoto wake wanapokipokea, ndio kadri wanavyokipokea ndivyo ile hali ya uungu inaingia kwao hivyo hivyo, taratibu sana, hivyo hivyo. Ndio maana huwezi kuona umefika tu umekuwa. Ukuaji wa rohoni, yani unakuta tu umefika hatua fulani. Unaweza kuona kama unapoteza muda, unamfuata Mungu unapoteza muda, lakini kumbe unapanda bila mwenyewe kujua. Lakini kuna siku ndo Mungu atakudokezea kama umepanda, utaona nje kuna vitu vinafanyika tofauti. Utajua hapa kweli kuna vitu vimeongezeka. Endelea kusoma.
Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu ambavyo anatukirimia Mungu, anatukirimia ili tuweze kuwa washirika wa tabia za uungu, ili tuweze kushinda vitu vilivyo duniani ambavyo vinawakamata wengi kupitia nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ina tabia ya kupotosha au ya kupofusha. Maanake kile ambacho unachotaka ukiona, ukioni, kile ambacho hakikufai ndio unakiona kinafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka watoto wake awaambatanishe na tabia. Tunaambatanishwa na tabia, tunaambatanishwa kupitia agano. Yale ambayo Mungu anatusaidia. Anapotuambatanisha katika tabia za uungu, nini kinachotokea? Kinatokea kitu gani? Maanake tunapata faida ya kuwa washiriki wa zile sifa, washiriki wa ile muonekano wa uungu ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa katika ushirika muonekano ule Mungu ambao nini ameukusudia. Maanake mtu yeyote akikosa sifa au tabia, akikosa namna ya sifa au tabia ambazo zinatakiwa kuwa nazo za kiungu, maanake hawezi kushiriki, hawezi kumiliki vitu vya kiungu. Ndio unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, lakini kuna vitu vya kiungu huvipati. Huvipati kwa sababu kuna vitu vinakinzana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ndio zinaleta kwa namna nyingine sema kwamba zinaleta nafasi ambayo kumsaidia mtu apate kumiliki kile ambacho anatakiwa kumiliki. Kwa sababu mtoto wa Mungu na mtoto wa shetani wanatofautiana kwenye utendaji. Biblia inasema hao ni waongo kama baba yao Ibilisi. Sio kwamba hao ni waongo tu, kama baba yao. Maana kwamba mtu anafananishwa na baba yake. Kwa hiyo yale unayoyatenda ndio yatasababisha uungu uingie kwako, au unayoyatenda yatasababisha laana ingie katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kile unachokitenda kitasababisha uungu uingie ndani yako au laana nyingine ingie ndani yako. Ndio maana mtoto yote akiwa na tabia tofauti na babake anazotaka, hawezi kurithi vya babake. Baba mwenye akili hawezi kumrithisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anaona hakuna mfanano. Kwa sababu mfanano unakuja ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafurahishwa na tabia. Na pia ukitaka kumkaza ni tabia. Kwa tabia za Mungu ambazo tunafundishana mtu awe nazo, sio kwa ajili ya faida ya Mungu tu, bali ni kwa faida ya kwake uwepo wa Mungu mfunike. Uwepo wa Mungu ukikufunika tamaa, utakuwa na uwezo wa kushinda tamaa. Na unapokuwa na uwezo wa kushinda tamaa ambazo wengine ndo wanazikimbilia, unapokuwa na uwezo huo, manake tayari macho yako yamesafishwa kuona vitu halisi ni vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake macho yako yanakuwa yamesafishwa kuona vitu halisi ni vipi. Kwa sababu tamaa ina tabia ya kuonyesha vitu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Kwa Mungu anataka kuambatanisha watoto wake na tabia zake ili tuwe warithi wa zile ahadi ambazo ametaka tuwe nazo. Anataka kutuambatanisha na tabia yake ili tuwe warithi wa haki, uhalali wa haki wa kupata kile ambacho tunahitaji. Ndio maana mtu anayekuwa katika kuomba lakini anakosa katika utendaji, yaani anaomba sana akakosa katika utendaji, huwa matokeo yake tofauti na mtu ambaye anaweza kaa hana nguvu ya kuomba sana lakini mtendaji wake ni mkubwa. Matokeo yanakuwa tofauti, yanakuwa tofauti kabisa. Kwa nini yanakuwa tofauti? Kwa sababu haki inapatikana kwa fanyaje? Kwa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki inapatikana kwa nini? Kwa kutenda. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya. Mama Jeremia, mbona umelala huko? Eh? Eh? Tusilale wakati neno naendelea. Kama unamlaza, mlaze, rudi kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu nia yake na kusudi lake, kwa sababu Mungu anapoingiza uungu ndani yetu, maanake kuna vitu vingine hatutatumia muda wa kuanza kuomba au kuvikemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kuna vitu unajua wengine watoto wa Mungu wanaomba kwa sababu ya kuviogopa. Yaani sio kwa sababu anaomba, wanaviogopa. Unajua kuna mwingine anaweza kaambiwa kwamba kitu fulani kwamba utakuta labda kaota, labda kaambiwa na mtu fulani, unanichezea mimi utaona. Kwa yeye anaomba kwa sababu gani? Ameambiwa utaona, utaona. Kwa hiyo hata kama hana maombi ya tatu kavu, ataingia tatu kavu kwa sababu ya kupinga ile nini? Utaona. Maana yake ni kwamba nini? Yeye anachokielewa kwamba yeye kulindwa kwake ni kuomba kwa ajili ya kile kitu. Lakini mwenye haki siku zote, nataka nikwambie mtoto wa Mungu, mwenye haki kuna vitu anaweza akawa siombe lakini vinafanyika. Mwenye haki ndo alivyo. Yaani kuna vitu inawezekana asiviombe kabisa, lakini vinafanyika. Inaweza kuwa mtu utaona, yeye akwambia utaona wewe. Na akafika nyumbani kwake, nyumbani yake wala hana pressure, hana wasiwasi, anafanya ibada zake ya kawaida, anamshukuru Mungu, analala zake na hakuna kinachompata. Kwa sababu gani? Mtu ana tabia za uungu, hawezi kuogopa. Ukiona kuna mtoto wa Mungu kuna vitu anavyofia, maanake kuna tabia ya kiungu haijaingia ndani yake. Tabia ya kiungu tukisoma tunaona Musa alivyotembea na Mungu ilikuwaje? Hawana vyakula wala nini, lakini wanaambiwa twende jangwani. Anaamini jangwani atapita kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Roho ya hofu na mashaka hii ni mbaya kwa watoto wa Mungu, inawatoa kuwa kwenye watoto wa Mungu, kwenye utoto wa Mungu. Iwe ni hofu ya maisha ambayo Yesu alisema, akasema kwamba angalieni kunguru, je, baba yenu aliye mbinguni hawezi kuwapatia ninyi? Angalieni kunguru, angalieni kunguru walivyo, wanakaa vizuri, wanakula. Yaani kunguru ana imani, yaani wanyama na ndege wana imani kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana imani kuliko wanadamu. Yaani mbwa anaamini tu kwamba mimi kesho nitaamka nitakula, nitazurura, nitapata kitu tu huko. Yaani hajui nani ametupa, hajui haya, anachoamini nitafanyaje, nitakula. Basi ndio anachoamini. Hana muda wa kuanza kutafuta ilizi. Lakini unaona kuna mataifa moja anatafuta ilizi ili avae fanyaje, ili awe salama. Yaani hana imani hata na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika kuwa na tabia za uungu au asili ya uungu, maisha yako yanakuwa miujiza, kwa sababu hauwezi ukafika kuwa na tabia za asili za uungu katika asilimia kubwa wakati imani yako iko ndogo. Haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu unajua haki zako. Unajua haki zako. Unajua kwa nini watoto wa Mungu wengi hapa tunazuiliwa au inakuwa mali kupita ni ngumu? Kwa sababu haki zetu hatuzijui. Ukipokonywa kitu ambacho hujui kama ni cha kwako, hauwezi kukuwa na nguvu ya kukidai. Hautakuwa na nguvu ya kukidai, utakidaije sasa wakati wewe hujui kama ni cha kwako? Lakini hizi Tabia za uungu. Unaweza kuona kama unapoteza muda, unamfuata Mungu unapoteza muda, lakini kumbe unapanda bila mwenyewe kujua. Lakini kuna siku ndo Mungu atakudokezea kama umepanda, utaona nje kuna vitu vinafanyika tofauti. Utajua hapa kweli kuna vitu vimeongezeka. Endelea kusoma.
Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu ambavyo anatukirimia Mungu, anatukirimia ili tuweze kuwa washirika wa tabia za uungu, ili tuweze kushinda vitu vilivyo duniani ambavyo vinawakamata wengi kupitia nini? Tamaa. Tamaa ina tabia ya kupotosha au ya kupofusha. Maanake kile ambacho unachotaka ukiona, ukioni, kile ambacho hakikufai ndio unakiona kinafaa. Kwa hiyo Mungu anataka watoto wake awaambatanishe na tabia. Tunaambatanishwa na tabia, tunaambatanishwa kupitia agano. Yale ambayo Mungu anatusaidia. Anapotuambatanisha katika tabia za uungu, nini kinachotokea? Kinatokea kitu gani? Maanake tunapata faida ya kuwa washiriki wa zile sifa, washiriki wa ile muonekano wa uungu ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa katika ushirika muonekano ule Mungu ambao nini ameukusudia. Maanake mtu yeyote akikosa sifa au tabia, akikosa namna ya sifa au tabia ambazo zinatakiwa kuwa nazo za kiungu, maanake hawezi kushiriki, hawezi kumiliki vitu vya kiungu. Ndio unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, lakini kuna vitu vya kiungu huvipati. Huvipati kwa sababu kuna vitu vinakinzana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ndio zinaleta kwa namna nyingine sema kwamba zinaleta nafasi ambayo kumsaidia mtu apate kumiliki kile ambacho anatakiwa kumiliki. Kwa sababu mtoto wa Mungu na mtoto wa shetani wanatofautiana kwenye utendaji. Biblia inasema hao ni waongo kama baba yao Ibilisi. Sio kwamba hao ni waongo tu, kama baba yao. Maana kwamba mtu anafananishwa na baba yake. Kwa hiyo yale unayoyatenda ndio yatasababisha uungu uingie kwako, au unayoyatenda yatasababisha laana ingie katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kile unachokitenda kitasababisha uungu uingie ndani yako au laana nyingine ingie ndani yako. Ndio maana mtoto yote akiwa na tabia tofauti na babake anazotaka, hawezi kurithi vya babake. Baba mwenye akili hawezi kumrithisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anaona hakuna mfanano. Kwa sababu mfanano unakuja ni tabia. Mungu anafurahishwa na tabia. Na pia ukitaka kumkaza ni tabia. Kwa tabia za Mungu ambazo tunafundishana mtu awe nazo, sio kwa ajili ya faida ya Mungu tu, bali ni kwa faida ya kwake uwepo wa Mungu ufunike. Uwepo wa Mungu ukikufunika tamaa, utakuwa na uwezo wa kushinda tamaa. Na unapokuwa na uwezo wa kushinda tamaa ambazo wengine ndo wanazikimbilia, unapokuwa na uwezo huo, manake tayari macho yako yamesafishwa kuona vitu halisi ni vipi. Manake macho yako yanakuwa yamesafishwa kuona vitu halisi ni vipi. Sababu tamaa ina tabia ya kuonyesha vitu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anataka kuambatanisha watoto wake na tabia zake ili tuwe warithi wa zile ahadi ambazo ametaka tuwe nazo. Anataka kutuambatanisha na tabia yake ili tuwe warithi wa haki, uhalali wa haki wa kupata kile ambacho tunahitaji. Ndio maana mtu anayekuwa katika kuomba lakini anakosa katika utendaji, yaani anaomba sana akakosa katika utendaji, huwa matokeo yake tofauti na mtu ambaye anaweza kaa hana nguvu ya kuomba sana lakini mtendaji wake ni mkubwa. Matokeo yanakuwa tofauti. Yanakuwa tofauti kabisa. Kwa nini yanakuwa tofauti? Kwa sababu haki inapatikana kwa fanyaje? Kwa kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki inapatikana kwa nini? Kwa kutenda. Kwa Mungu nia yake na kusudi lake, kwa sababu Mungu anapoingiza uungu ndani yetu, maanake kuna vitu vingine hatutatumia muda wa kuanza kuomba au kuvikemea. Kwa nini? Kuna vitu unajua wengine watoto wa Mungu wanaomba kwa sababu ya kuviogopa. Yaani sio kwa sababu anaomba, wanaviogopa. Unajua kuna mwingine anaweza kaambiwa kwamba kitu fulani kwamba utakuta labda kaota, labda kaambiwa na mtu fulani, unanichezea mimi utaona. Kwa yeye anaomba kwa sababu gani? Ameambiwa utaona, utaona. Kwa hiyo hata kama hana maombi.
Ataingia tatu kavu kwa sababu ya kupinga ile nini, utaona. Maana yake ni kwamba nini? Yeye anachokielewa kwamba yeye kulindwa kwake ni kuomba kwa ajili ya kile kitu. Lakini mwenye haki siku zote, nataka nikwambie mtoto wa Mungu, mwenye haki kuna vitu anaweza akawa asiombe lakini vinafanyika. Mwenye haki ndo alivyo. Yaani kuna vitu inawezekana asiviombe kabisa lakini vinafanyika. Inaweza kuwa mtu utaona, yeye akwambia utaona wewe. Na akafika nyumbani kwake, nyumbani yake wala hana pressure, hana wasiwasi, anafanya ibada zake ya kawaida, anamshukuru Mungu, analala zake na hakuna kinachompata. Kwa sababu gani? Mtu ana tabia za uungu, hawezi kuogopa. Ukiona kuna mtoto wa Mungu kuna vitu anavyofia, maanake kuna tabia ya kiungu haijaingia ndani yake. Tabia ya kiungu tukisoma tunaona Musa alivyotembea na Mungu ilikuwaje. Hawana vyakula wala nini, lakini wanaambiwa twende jangwani. Anaamini jangwani atapita kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Roho ya hofu na mashaka hii ni mbaya kwa watoto wa Mungu, inawatoa kuwa kwenye watoto wa Mungu, kwenye utoto wa Mungu. Iwe ni hofu ya maisha ambayo Yesu alisema, akasema kwamba angalieni kunguru, angalieni kunguru walivyo, wanakaa vizuri, wanakula. Yaani kunguru ana imani, yaani wanyama na ndege wana imani kuliko wanadamu. Yaani mbwa anaamini tu kwamba mimi kesho nitaamka nitakula, nitazurura, nitapata kitu tu huko. Yaani hajui nani ametupa, hajui haya, anachoamini nitafanyaje, nitakula. Basi ndio anachoamini. Hana muda wa kuanza kutafuta irizi. Lakini unaona kuna mataifa moja anatafuta irizi ili afanyaje, ili awe salama. Yaani hana imani hata na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika kuwa na tabia za uungu au asili ya uungu, maisha yako yanakuwa miujiza, kwa sababu hauwezi ukafika kuwa na tabia za asili za uungu katika asilimia kubwa wakati imani yako iko ndogo. Haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu unajua haki zako. Unajua haki zako. Unajua kwa nini watoto wa Mungu wengi ama tunazuiliwa au inakuwa mali kupita ni ngumu? Kwa sababu haki zetu hatuzijui. Ukipokonywa kitu ambacho hujui kama ni cha kwako, hauwezi kuwa na nguvu ya kukidai. Hautakuwa na nguvu ya kukidai, utakidaije sasa wakati wewe hujui kama ni cha kwako?